Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa karibu sana na Mheshimiwa Magufuli. Na kwa kiasi kikubwa hizi ni habari ambazo mbali na kwamba kama Watanzania wengine, lakini yeye ambaye alipata bahati ya kuwa karibu naye, kusalimiana, na unakumbuka ni miongoni mwa wasanii ambao walipewa kofia kipindi kile cha campaign. Hii ni habari ambayo pia imekuwa nzito sana kwake kufuatia kifo cha Magufuli. Alichokifanya, ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya Mheshimiwa Magufuli na kuandika da jamani, akaweka tu emoji za kulia. Hii inaashiria kwamba umeshindwa sometime cha kuandika, huelewi uandike nini kwa sababu ni maumivu mazito sana ambayo unayapitia. Na unafahamu pia ameingia studio na baadhi ya wasanii kama Jux, Ben Pol na wengineo. Nimeshakuwekea hiyo video hapa SNS kuandaa wimbo maalum kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na comments zimekuwa ni nyingi sana hapa, wengi wakiweka emoji za kuonyesha kwamba wamesikitika na wana majonzi mazito. Na ukiachana na Diamond Platnumz, Joseph Kusaga ambaye ni mmiliki wa kituo cha Clouds ameweka picha ya Magufuli na kuandika pumzika kwa amani RIP JPM, akaweka na emoji za broken heart. Majizzo pia mmiliki wa kituo cha EFM naye amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kama kijana mwingine anayehangaika, nilitamani siku moja nione rais ananiamini. Baada ya misoto mingi sana, Rais Dr. Magufuli alikuja kuniamini mimi na taasisi yetu. Sisi tuliotoka maisha ya kawaida na kupambana, tunaelewa zaidi ile feeling rais anapotaja jina lako kama alivyotaja mzee hapo juu. Hatukuishia muziki wa shukrani, tulifanya naye kazi karibu, akitushika kama baba. Mengine aliyokuwa amesha yakubali kuyafanya kwa ajili yetu bado sijapata nguvu ya kuyasema. Sad. Hashtag sauti ya wanyonge, hashtag Magufuli na Waswahili. Kwa hiyo Majizzo ameweka video ambapo kama unakumbuka kuna tamasha walilifanya na Magufuli aliwa surprise kwa kuongea live kabisa na wananchi kupitia tamasha hili. Na hapa Majizzo anajaribu kuwaelewesha watu kwa kiasi gani pengine alikuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais, na hii ilikuwa inampa moyo zaidi yeye kama kijana ambaye amepambana na kufanikiwa kidogo, akawashika mkono watu wengine kuona kuna rais ambaye pia anawajali wanyonge, rais ambaye alikumbuka kuna vijana ambao wanahangaika na wanahitaji pengine kupewa support. Leo hii hayupo. Ndio maneno haya ambayo anayaandika kwa uchungu, na unaweza kaelewa kile ambacho anakihisi kwenye moyo wake kufuatia kuondoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Adam Mchomvu, mtangazaji wa Clouds FM, naye ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, Dear Mr. President, thank you for your time. It was real. Umetufunza mengi kwa vitendo, hasa uzalendo, kuipenda na kuipigania kwa kila namna taifa letu pendwa Tanzania. Uchapakazi wako na uwajibikaji uliokubuhu katika kila nyanja na kona ya nchi hii imeonyesha ni jinsi gani unafaa kuwa mfano bora wa kiongozi yoyote popote alipo. Asante kwa ujasiri na kwa nia njema ya Tanzania ya viwanda. Hakika mwanga unaonekana na uzalendo unajijenga. Watu wanapenda vya nyumbani kununua na kuuza. Ni kweli umetufikisha mahali, proud of you. Na hakuna jinsi ya kukuenzi na kukufanya utabasamu huko uliko zaidi ya kila mmoja wetu kuzidi kuchapa kazi na kujenga taifa lililo bora lenye maadili mema na kujitegemea kiuchumi. Sijui nisemaje. Da, kama ndoto, ila ni kweli chuma umetuacha. Najua spirit yako tunayo mioyoni mwetu na sauti yako tutaisikia ikituhamasisha kuendelea kujiamini na kukomaa bila kupindisha misimamo, na ni lazima kutimiza lengo. Naam, hatuvunjiki moyo, tunasonga mbele tukiamini ushindi ni wetu siku moja. Salamu za pole zikufikia popote ulipo Mtanzania mwenzangu na ambao sio Mr. President John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu akupe uongozi, uongoze malaika wa heri, watudondoshee mabaraka na maupako na maneema ya kila rangi nchini kwetu. Amen. Hashtag hapa kazi tu, hashtag kazi endelee, hashtag Kimagufuli way, hashtag one and only Tanzania, hashtag thank you God, hashtag tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Peter Msechu naye ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha ambayo aliipiga akiwa na Rais Magufuli, alafu akaandika haki ya nani, hata bado siamini, akaweka emoji za kulia. Uliniamini ukanichagua mara kwa mara, nishiriki na kuburudisha katika shughuli zako mkuu. Hukusita kuniuliza mara kwa mara utakapohitaji burudani mkuu. Katika kipindi chako cha urais nimefanikiwa sana sana katika mambo mengi sana mkuu. Umeamua kusepa mkubwa. Mwenyezi Mungu na kurudishia sifa na utukufu. Hashtag umetuacha imara. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo kiukweli yanaendelea huko, posti za watu mbalimbali wakiendelea kuhuzunika na kuomboleza kufuatia msiba huu mzito sana ambao umetukumba wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.